Serikali imeshauriwa kuangalia upya suala la ujenzi wa majengo yanayotumia muda mfupi ili kuendeleza ubora. Samson Kaguti ni diwani kata ya Nyahongo wilayani Rorya mkoani Mara, anabainisha hayo kwenye baraza la madiwani la robo ya nne la mwaka 2022-2023.
Kiongozi wetu ambaye ni injinia anapata wakati mgumu sana, hasa miradi ya serikali inapojitokeza kwa mara moja. Miradi yetu inapelekwa kwa muda ambayo sio muda wa ujenzi. Tunapeleka hii miradi mbio mbio na inasababisha nyumba zetu au majengo yetu robo tatu haya yananyufa, na unakuta yanafanywa marekebisho kwa sababu kesho kuna mtu anakuja, wanakwenda, yule mjenzi anakwenda anapaka pale rangi, anafanya hivi ili wakubwa waje wapite waone nyumba inang'aa, kumbe nyumba ina crack. Haitusaidii sisi tunaojengewa. Na mimi naamini sio formula ya ujenzi. Huwezi ukajenga nyumba kubwa kwa muda wa wiki 3 au wiki 4. Imetusababishia majengo yote yaliyojengwa wakati wa COVID robo tatu yana crack. Kwa hiyo mimi niombe hela ya serikali inapokuja angalau ipatikane muda ili hata hao wasimamizi wataalamu wetu wapate nafasi ya kuweza kushauri wajenzi. Vinginevyo tutakuwa tunafurahisha macho kwa wakati ule, lakini baada ya miaka ijayo majengo yale yote yatakuwa ni written off. Tusaidiane wote kwa ajili ya usimamizi huu. Lakini pamoja na kwamba wao ni wataalamu wakubwa, wanapotoka mkoani au wanatoka wizara kuja kuhakiki, wao wanachohitaji ni jengo limekamilika. Sasa limekamilikaje? Limekamilika, lakini ndani kuna nyufa. Huwezi kufyatua matofali kwa muda wa wiki moja ukajenga, baada ya wiki mbili unapaka rangi, haiji, haikai. Kwa hiyo mimi ningeshauri kama ulivyosema, wewe unaonaje? Mimi nashauri hivi, tukubaliana na mtaalamu atakavyokuwa na shauri, hata kama ni mbio. Tumegawanyika hapa sehemu tatu: kuna wanasiasa, kuna wataalamu aliyesomea swala hilo, kuna wateuliwa. Sasa hawa wateuliwa baada ya kugundua yeye ni mkubwa, akisema kesho kutwa nataka hii darasa leo limekwisha, mimi niliyepewa dhamana ya kujenga nitajenga tu hivyo unavyotaka, lakini najenga kitu ambacho ni iko chini ya kiwango.
Wanabainisha changamoto katika sekta ya elimu msingi na sekondari.
Naomba nizungumzie sekta mbili, sekta ya elimu na sekta ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale sekondari ya Nyabiwe tulipewa milioni 30 kwa ajili ya maabara. Tushukuru kazi imefanyika. Tumetembelea kama ODC na tumetembelea kama kamati ya siasa, lakini mradi ule haujakamilika. Tumeridhika kwamba kazi iliyofanyika ni nzuri, lakini tuna mapungufu kulingana na mradi ulivyokuwa. Tunaomba halmashauri yako itusaidie milioni 8 ili tukamilishie maabara, ili wanafunzi waendelee kupata elimu sawa na mpango uliokuwepo wa serikali yetu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kule shule ya msingi Mchirobi tulihamasika kama wananchi kujenga nyumba ya 2 in 1 kwa ajili ya kuwasaidia walimu wetu kwa sababu ya mazingira ya walimu kujihifadhi. Tumejenga, tumefikia eneo la upauzi. Finishing imetushinda Mheshimiwa Mwenyekiti. Gharama inayohitajika ni milioni 15. Na kuomba kwa sababu halmashauri yako inaweza ikatushika mkono kwenye hilo ili tuwamalizie walimu jengo lao na waweze kupata eneo kwa ajili ya kukaa na kufundisha vijana wetu. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la maji. Swala la maji imekuwa ni kizungumkuti kwa wananchi wetu wa vitongoji vya Udumba pamoja na kitongoji cha Chereche.
Mimi naomba nichangie Katika swala la elimu ndani ya tarafa yetu ya Nyancha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna shida moja ambayo naiona. Ukiangalia katika shule zetu nyingi za sekondari, nyingi zenye hostel ni shule za watoto wa kiume, hostel za kiume. Lakini kwa upande wa watoto wa kike imeonekana kama ni changamoto kubwa sana, na inaonekana hata halmashauri yako haijaamua kutoa kipaumbele kwenye hostel hizi za watoto wa kike. Ombi langu, katika kata ya Raranya kuna shule, kuna hostel ambayo inajengwa, ilikuwa inajengwa pale kwa nguvu za wananchi, ambayo hostel ile ni ya watoto wa kike. Nilikuwa ninaomba halmashauri yako iweze kutoa angalau kipaumbele kwa hosteli ile, kwa sababu ukiangalia wananchi, imejengwa kwa nguvu za wananchi mpaka imefikia hatua ya renta. Sasa basi halmashauri iweze kushika mkono eneo lile pale, ili ile hosteli iweze kukamilika, ili watoto wetu wa kike na wenyewe waweze kupata hostel katika maeneo haya.
Mimi nianze kwa kuwapongeza waheshimiwa madiwani kwa kuhamasisha shughuli za maendeleo na kujenga maboma 120. Zaidi nijipongeze mimi mwenyewe diwani wa kata ya Baraki kuhamasisha kwenye kata yangu na kujenga maboma 12 ambaye tayari nimeshapaua maboma 10, bado mawili. Hapa naomba nguvu ya halmashauri, serikali tusaidie. Kati ya maboma 12, 10 tumepaua sisi wenyewe wananchi kwa kushirikiana na viongozi wetu pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo. Vile vile katika zahanati yetu ya Kenyamsano, baada ya kuwa na shida kubwa sana kwenye afya, sisi wananchi tumeamua kujenga zahanati, na zahanati ile tumepaua jengo la mama na mtoto kwa kuwapunguzia wananchi umbali. Maana huduma ya kliniki pamoja na afya walikuwa wanaipata kijiji cha Ruhu, kata ya Kiang'ombe, aidha kijiji cha Baraki. Lakini sasa hivi huduma imesogea jirani na wale wakina mama wameomba sasa huduma ya kliniki ifanyikie pale. Niombe sasa baraza lako, ikiwezekana huko kwenye kapu lako kama kuna chochote tuongezee nguvu tuweze kumalizia majengo yaliyobaki, lakini pili tusaidie kitanda.
Vilevile diwani wa kata ya Kisumwa Zablon Segere na diwani wa kata ya Mrare Adriano Nyawambo wanasisitiza usimamizi wa fedha zinazoelekezwa na serikali kuu ili zitekeleze vyema miradi ya wananchi.
Wanakuwa na morali, kwa sababu wakati mwingine tunawakatisha moyo pale ambapo unakuta wameanzisha miradi, mtendaji wa kijiji anajua, mtendaji wa kata anajua, anayemwakilisha mkurugenzi kwenye kata, lakini mwisho wa siku unakutana na mradi unaambiwa bomoa au bomoa ukuta huu au tengua hiki. Wakati mwingine tunawakatisha sana wananchi moyo. Lakini pia nashauri halmashauri wanaohusika wawakumbushe watendaji mara kwa mara majukumu yao, kwa sababu mara nyingi unakuta wanajisahau sana kwenye shughuli zao kwa maana ya kusimamia, kwa sababu unakuta miradi mingi, kwa mfano hii miradi inayoletwa na fedha za serikali kuu, miradi ya wananchi, unakuta upigaji ni mwingi sana kwenye zile kamati. Sasa maana yake unaweza kukuta miradi, kwa mfano nina eneo moja pale Kukona, mifuko imeletwa pale na mdau mifuko 61, lakini mwisho wa siku unakuta mifuko iliyotumika ni mifuko 20. Mifuko mingine unakuta watu wamegawana tu kienyeji. Unakwenda kwenye mkutano, unakwenda na mtendaji wa kijiji, unakuwepo na mtendaji wa kata, inabainika kabisa hili jambo limefanyiwa ubadhirifu. Sasa nani mwenye mamlaka pale? Msimamizi wa sheria ni mtendaji, msimamizi wa sheria ni wale watendaji. Diwani, mimi kazi yangu ni kuhamasisha, lakini unakuta bado wanarudi wanaungana, hakuna kinachokuwa kinafanyika.
Jambo la kwanza ambalo ningependa kuchangia linahusu miradi inayoletwa na serikali katika maeneo yetu. Miradi hii inayoletwa na serikali, kwa kweli ufuatiliaji wake ni mdogo mno. Nikichukua shule ya msingi Nyamwale, ilipewa bilioni 11 kwa ajili ya ujenzi wa choo. Tulipofuatilia sisi kama kata, tukakuta pesa zimekwisha, lenta haijafungwa, shimo la choo halijafunikwa. Mwalimu anapoulizwa anasema alikuwa na shida akatumia pesa. Na ukiangalia ratiba nzima ya ufuatiliaji pale, hakuna hata mhandisi aliyepitia ule mradi, angalau wakafika pale wakaangalia kwamba ni nini kiko hapa.
Katika hatua nyingine, diwani kata ya Koryo anasema kuwa kuna uhitaji mkubwa wa dampo kwa ajili ya kutupa taka.
Kwenye kata ya Koryo Kulikuwa na josho la muda mrefu sana na bado lipo. Josho hilo limekuwa na tatizo la kutofanya kazi kutokana na uchakavu wake. Josho hilo kumekuwa na jitihada za kulikarabati kwa kuzibaziba, lakini mpaka sasa hivi sasa limetushinda na ng'ombe wanakufa sana kama taarifa ilivyoeleza, na ng'ombe hawa ni mapato katika halmashauri yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ushauri wangu ningeomba idara inayohusika uweze kuangalia suala hili kwa kuchukulia uzito wake na kukarabati josho la kijiji cha Nyadudu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye taarifa hiyo ambayo inapatikana ya kata ya Koryo ukurasa 30 mpaka 35, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna soko la Utegi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mji wa Utegi ulipimwa mwaka 1969, ni mji mkongwe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mji huo ulipopimwa, dosari iliyotokea ni kwamba hakuna eneo lililotengwa kwa ajili ya dampo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulingana na hali halisi ya kata ya Koryo, kukosa maeneo imekuwa ni shida sana kupata dampo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ushauri wangu, kwa kuwa kata ya Koryo inapakana na kata ya Mirare ambapo kuna makao makuu, basi ingewezekana dampo iliyotengwa kwa ajili ya mji wetu au makao makuu itumike pia kwa taka ambazo zipo kwenye soko la Utegi.
Changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama nayo inaibuka kwenye baraza hilo la madiwani.
Pale Utegi tunategemea maji ya mori, lakini ni machafu sana. Kuna mabomba yamewekwa pale, lakini ni mabomba ili mradi maji hayatoki. Yakitoka leo siku tatu nne hakuna maji. Ningeomba kujua tatizo ni nini na yamewekwa kwa sababu gani.
Nitaanza na sekta ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kata ya Kisumwa, kijiji cha Nyanchabakenye, Marasibora na Nyanjagi, kulikuwa na mradi wa maji unaotokea Marasibora, Nyanchabakenye na Nyanjagi. Ule mradi tangu Januari mpaka sasa wananchi hawapati maji. Na ukizingatia pale Nyanchabakenye kuna zahanati inayohudumia wajawazito, watu wanajifungua pale, wakina mama wanakuja pale, lakini huduma ya maji haipo, watu wanapata shida sana. Je, ningependa kujua kwamba ule mradi utakuwa umekamilika lini ili wananchi waweze kupata maji?
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya Rorya Gerard Ng'ong'a anasisitiza suala la mapato katika halmashauri hiyo.
Ambacho sio sawasawa. Tunapaswa kushauriana ili tusimamie halmashauri yetu vizuri. Ukiwa na mapato, ukiwa na uchumi mzuri, unakuwa na nguvu ya kusimama na kusema. Uchumi usipokuwa mzuri, unakosa hata ujasiri wa kusema jambo. Kwa uchumi wetu wa halmashauri ni kuimarisha mapato yetu sisi, tuweze kuamua tufanye nini. Tukiwa na backup, tunaelekeza wapi kwa pamoja. Tukiwa tunapanga, tunapanga kwa pamoja kwenda kukamilisha yale. Kwa hiyo wataalamu wetu pia mtuelewe. Saa zingine tunakuwa na maswali magumu kwa sababu na nyinyi pia hamtupi ushirikiano. Kuna baadhi yenu wamekuwa mabosi. Mimi siwezi kumsikiliza mwanasiasa. Wewe unayemjua ni mkurugenzi tu. Diwani akiongea jambo hawezi kwa diwani. Hapana. Tukifika masuala ya utashi wa kisiasa, hata mkurugenzi anamtaka diwani asimame, kwa sababu masuala ya kisiasa ndio yeye ndiye na watu, yeye kapigiwa kura. Wewe mtumishi haujapigiwa kura popote, haujaomba kura popote. Mkurugenzi hajaomba kura, kateuliwa. Lakini kuteuliwa kwa kutumia wananchi waliopiga kura na madiwani.
Mwenyekiti anasisitiza pia suala la ushirikiano na ushirikishwaji.
Kuna taratibu ili kwenye vikao tuzungumze masuala ya kisera, masuala ya kiutumishi, masuala ya kimkakati. Tukirudi tushirikiane kuyatenda pamoja. Bila sisi kuwa kufanya kazi pamoja na wataalamu, hayo maendeleo tunayotaka kwenye kata zetu hatutoyaona. Unajua tunahitaji kuwepo na wataalamu na political will. Utashi wa kisiasa ndio sisi tumeusimama. Tuko upande wa utashi wa kisiasa. Tukikubaliana na jambo hilo, tunakwenda kusimama Na hao wataalamu wataleta udaraja, watapita, tutafanya vizuri. Wao wakileta mipango, sisi tumeweka mgomo, si ndio? Kwamba wananchi gomeni, si ndio? Wao watashindwa kufikia lengo. Wakishindwa kutekeleza, sisi tutashindwa kupata matokeo. Matokeo yakishindikana, tutazidi kuwa pale tulipo. Lakini njoo kwenye corridor tuzungumze, tuwasilishe hoja za kikao, pia tuilete kwa unyeti wake, kwa utaratibu wake, tutalifanyia.